Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Hili ni swala jipya kabisa. Tunafahamu kwamba Harmonize ameshaanza kuannounce, yani ameanza kutangaza kuhusiana na kitu ambacho kinakuja hivi karibuni. Hapa nazungumzia ngoma ambayo inatoka siku ya Ijumaa, ngoma inakwenda kwa jina la ZANZIBAR, moja kati ya track ambazo Harmonize ameelezea jinsi gani itakuwa na impact kubwa sana pale tu itakapoachiwa, kwa sababu amezungumza kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana hapa Bongo kumekuwa hakuna msanii ambaye ameshawahi kukumbuka kuimba ngoma kama hiyo hapo ya ZANZIBAR. Nadhani unaelewa kabisa kwamba ni kwamba wasanii wengi sana wanaimba vitu vingine tofauti tofauti, lakini msanii ambaye ameimba vitu kuisifia au kuihusudu na kuzungumzia mema pamoja na uzuri wa ZANZIBAR pamoja na umuhimu ambao ZANZIBAR unafanya kwa ajili ya kuleta umaarufu au kuleta watalii nchini Tanzania, ni wasanii wachache sana wameshawahi kufanya hivyo, na wengi, na msanii ambaye ameshawahi kuimba kuhusu ZANZIBAR ni msanii ambaye sio wa Tanzania. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Harmonize ameona kabisa kwamba hii ni fursa adimu kabisa ya yeye kutengeneza ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la ZANZIBAR. Sasa kuna watu tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na Harmonize kuja na idea hiyo ya kutengeneza ngoma ya ZANZIBAR. Mmoja kati ya watu hao bwana ni AT. Maana Harmonize mwenyewe aliposti akazungumza hayo yote niliyozungumza kupitia Insta story yake. Sasa AT amekuja na jambo ambalo amekuja kulizungumza kuhusiana na Harmonize alichokizungumza kuhusiana na yeye kutengeneza ngoma hiyo ya ZANZIBAR na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba AT ambaye sasa hivi anajiita Bey, ni kwamba baada ya star wa muziki Harmonize kutoa ahadi kwamba ya kutoa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 5 kwa yeyote yule atakayemtaja msanii aliyewahi kuimba wimbo kuhusu ZANZIBAR. Nadhani unakumbuka bwana kwamba Harmonize alishazungumza hivyo pia hapa hapa Trend TV tulishazungumzia hii issue, nikakuelezea kwamba Harmonize bwana ametangaza dau kwamba kama kuna mtu ambaye ataweza kumtajia msanii yeyote yule mkubwa ambaye ameshawahi kutoa track ambayo inakwenda kwa jina la ZANZIBAR, basi atampa milioni 5. Sasa AT amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Sasa basi AT, baada ya Harmonize kutangaza kwamba atatoa kiasi cha pesa milioni 5 kwa mtu yoyote atakayetaja msanii aliyewahi kuimba wimbo kuhusu ZANZIBAR, akiamini kuwa hakuna yoyote aliyewahi kufanya hilo. Sasa legend wa muziki kutoka ZANZIBAR, Mahadhi ya Mduala, ambaye anafahamika kwa jina la AT au anaitwa Mais Bey au AT, amemjibu Konde Boy kwamba na kumtajia jina la msanii au wasanii waliowahi kuimba wimbo huo ambao waliowahi kuimba wimbo wa ZANZIBAR. Mbali na hivyo, Bey ametaja majina ya mastaa wakubwa duniani ambao wamewahi kufika ZANZIBAR na wenye mipango na ZANZIBAR kama vile Bruno Mars, Messi, John Legend, Will Smith na kadhalika. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya AT. Na AT bwana sio kwamba ni hivyo tu amezungumza hivyo juu juu, hapana, ni kwamba ameweka ujumbe mrefu tu ambao unazungumzia hicho kitu yani. Ambapo yeye mwenyewe ameandika hivi AT kupitia Insta story yake ameandika kwamba mdogo wangu unaongelea ZANZIBAR kama kutukejeli. Sikia, nikupe taarifa tu, labda vile umezaliwa mwaka 90 ndiyo shida. ZANZIBAR imeimbwa mpaka sisi wazawa tumekosa cha kuimba. Nakupa listi hiyo milioni 5, naomba uitume kwenye simu yangu uwaonyeshe na raia uwaonyeshe na raia alioimba wimbo wa ZANZIBAR ni Bill Joel, Belly, Simfo, Mabuse, Samba Mapangala, Mr Nana, Mzee Mshaka. Naomba hiyo hela Watanzania waone kama wewe sio kama wewe ni mkweli, then ZANZIBAR ni maarufu kuliko fikra zetu zilivyo. Je, uliona video ya John Legend ambayo inaitwa Show Me? Unajua kuwa Bruno Mars alishawahi kufanya show ZANZIBAR? Unajua kuwa Will Smith ana jambo lake anataka kuja kulifanya ZANZIBAR? Na unajua kuwa Messi ana jambo lake pia anataka kulifanya ZANZIBAR? Je, walitangaziwa na nani? Sasa kama kuna mwamba ZANZIBAR anaitwa Freddie Mercury, Unamjua huyu ndiye kaka yetu, ameitangaza Zanzibar hadi ana makumbusho yake. Please, tunakuheshimu, zingatia mipaka ya maongezi ya kujifariji. We are not, we are heroes. Ameandika hivyo AT. Sasa bwana AT hapa ametaja listi ya wasanii kadhaa. AT hapa ametaja listi ya wasanii kadhaa pamoja na project ambazo ziko njiani kuja kutoka kwa ma celebrity wakubwa tu kutoka huko Hollywood na pia vile vile kutoka kule Europe, kama vile wakina Lionel Messi. Lakini pia vile vile kutoka Hollywood bwana kuna wakina John Legend, kuna Bruno Mars, bila kumsahau Will Smith. Wote hao wana project ambazo wanataka kuja kuzifanya Zanzibar. Lakini pia vile vile katika issue ambayo alizungumza Harmonize akasema kwamba yeye atatoa kiasi cha milioni 5 iwapo kama mtu yoyote atamtajia msanii ambaye amesha kuimba wimbo ambao unahusu Zanzibar. Ni kwamba AT hapa ametaja wasanii wa kadhaa hapa kama vile wakina Billy Joel, Beli Simfu Mabuse, Samba Mapangala, Mr Nana, Mzee Mashaka, hao wote wameimba nyimbo kuhusu Zanzibar. Kwa hiyo sio kwamba kitu ambacho AT naona hapa amemind ni kwamba Harmonize anadai kwamba Zanzibar bwana imekuwa ni sehemu nzuri sana ya utalii, lakini watu hawaimbi wala kuitangaza ipasavyo, kitu ambacho yeye amechukua hilo jukumu na kudai kwamba yeye ataitangaza na vitu vingine kama hivyo. Sasa AT yeye amemind, amedai kwamba Zanzibar sio kwamba inahitajika kutangazwa na Harmonize, hapana, ni kwamba tayari wenyewe wameshaitangaza kwa muda mrefu sana. Wameshaitangaza kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wameshaitangaza Zanzibar. Watu wameshatangaza Zanzibar na pia vile vile yeye sio kwamba anahitajika kuitangaza kwa sababu hata wenyewe pia wasanii wa Zanzibar sio tu kwamba wamebweteka kuto kuitangaza Zanzibar, ni kwamba tayari Zanzibar imeshatangazwa kiasi kwamba wao wenyewe wamekosa cha kusema au cha kuimba kuhusiana na Zanzibar. Sasa watu wengi sana kiukweli wamekuja kuzungumza ya kwao kuhusiana na hii issue. Kuna watu wameona kama vile AT ana hate na vitu vingine kama hivyo, lakini so ngoja hapa tupitie baadhi ya comment ambazo zimejitokeza za wadau tofauti tofauti kuhusiana na hii mada. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli huyu jamaa amekurupuka sana. Konde anasema kwamba kama kuna nyimbo inaitwa Zanzibar, ni kweli inawezekana watu wameimba kuhusu Zanzibar, lakini je, wimbo unaitwa Zanzibar? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli kinachokanikosha hapo kwa Freddie Mercury. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli anyoshe maelezo kwa kuwa anataka ashirikishwe kwenye huo wimbo, asituletee mambo yake, ana jambo lake huko Zanzibar. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine okay, so kuna watu hapa wametafsiri kama vile AT alikuwa anatamani labda kama Harmonize anataka kutengeneza ngoma kuhusu Zanzibar, at least hata angemshirikisha msanii wa Zanzibar kama yeye AT, kwa sababu ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana kama vile wana represent Zanzibar haswa. Sasa alikuwa nadhani watu wametafsiri hivyo kwamba AT alikuwa anataka ashirikishwe katika ile ngoma na sio kumshirikisha msanii kutoka Rwanda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.